Chama ndio mchezaji ambaye kitanzania Tanzania ndio mchezaji wa tatu ambaye amehusika kwenye mabao mengi.
Mimi naamini Gamondi tayari anamfahamu Chama, anajua Chama anataka nini ili Chama awe bora. Vitu vyote hivyo ukishavijua kama mwalimu inakutengenezea njia rahisi ya kujua ni namna gani ya kumtumia mchezaji wako. Sasa hivi Young Africans kwenye eneo la midfield hawana tena wasiwasi, yaani tusiwe na Stephane Aziz Ki, tuna mtu anaweza akaplay role kwa staili tofauti na Azizi. Amezungumza kitu kizuri sana Ashraf kwamba mimi ni Chama, natakiwa nifanye vitu vya Chama, sitakiwi kuishi kama Azizi. Kwa hiyo Chama anafanya vile ambavyo anatakiwa kufanya. Angalia aina ya pasi anazozitoa, ni pasi ambazo amezoea kutoa kila siku. Kikubwa ni anajua movement za watu wake kabla haja receive hata mpira, anaona watu kwenye njia, na ni moja kati ya wachezaji ambao hawana uharaka wa kuachia mpira mguuni mpaka awe na uhakika wa anachokifanya. Ukiangalia goli anafunga Prince Dube, kwa akili ya kawaida, kwa eneo alilokuwa, sidhani kama ulikuwa unawaza anapiga pasi upande ule, ila tayari alishaona movement ya Dube mapema mno kipindi ana receive mpira. Alichokuwa anakifanya ni Dube afike kwenye eneo sahihi ambalo akiweka mpira atakutana nao. Kwa hiyo mimi naamini Gamondi amejua Chama anahitaji nini ili kushine, anajua Azizi anahitaji nini ili kushine, Pacome anahitaji.
Wewe kwa upande wako unahisi Chama anahitaji nini ili kushine?
Chama anahitaji uhuru. Chama anahitaji maelekezo ya nini cha kufanya. Chama mpe uhuru afanye anachokitaka, atakupa matokeo.
Ndani ya uwanja.
Yes.
In short, mpe mchoro ambao
Yani
Nataka iende hivi iishie hapa.
ila ukianza kumpa maelekezo hawezi kukupa hicho kitu.
umlimit.
Kwa hiyo naamini Gamondi amekiona hicho kitu, na ndio maana tunaona kwenye kila mchezo ambao anapata nafasi kuna kitu anakuonyesha.
Okay.
Naamini imani inazidi kuongezeka kwenye benchi la ufundi la Young Africans. Watu sasa hivi watakuwa hawawazi tena kuhusu Stephane Aziz Ki akikosekana, hatuwazi Pacome akikosekana, kwa sababu tumeona Chama pia akiwa anacheza kama winga na anakuja ndani na anauathiri mchezo. Kwa hiyo Yanga kwenye mpira wa Kitanzania wana dunia yao.
Okay.
Sasa nani Lichi,
Hivi bado kweli wana eh.
Eh?
umeona alichokizungumza Evans hapa?
Ndio.
Ndio kitu ambacho nilikuwa nakizungumza kwamba ili ushinde timu, sawa, kwenye vile vitu vinne: mentality ya wachezaji, technical, sawa, benchi pamoja na fiziki.
Mm. Yeah. Ndio. Mm.
Ndio hicho kitu leo anazungumzia kwamba watu hawawezi kuwaza tena kuhusu Stefan Aziz Ki.
Nani akitoka atafanya nini?
Manake kwenye eneo la benchi la ufundi kuna watu ambao wanaweza kaingia wakampa anachokitaka mwalimu.
Eh.
Sasa hii ndio sifa za timu kubwa, yaani hauwezi kujiita mkubwa kama hauna wachezaji ambao wanaweza wakaingia wakakupa kile kitu ambacho timu inatarajia kukipata kutoka kwa wachezaji. Kwa hiyo kuna kuwa na kikosi kipana na kuna kuwa na squad ambayo utakavyo wakosa wale wachezaji wako ambao wanaaminika kuwa ni key players watakaoingia wanaweza kwenda kuipambania nembo ya timu, then wakakupa result ambayo mwalimu na mashabiki walikuwa na demand kuipata kutoka kwake.
Jessica.
Ni kweli ni kanuni.
Mm?
Ni kweli ni kanuni, lakini hivi si ifike mahali kwamba Yanga nao watoke huku kwenye kucheza hizi hatua za awali, manake naona kama ni kitu simple sana kwao.
Nafikiri sasa ni utaratibu wao na consistency ya kufanya vizuri.
Amna, yani
Inategemeana na alama ambazo wanazikusanya kuanzia kwenye hatua ya makundi mpaka hatua zinazofuata huko mbele.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kuna
Wakizikusanya nyingi hawatacheza.
Yaani mimi hilo nalifahamu, lakini naona
sasa kwa hao unataka waruke stage.
Yaani unaona kama Yanga tayari ni timu moja fulani hivi.
yani naona wanawaonea wenzao.
Sasa
Kila kitu ni utaratibu.
Jessica, hivi vitu haviji kwa bahati mbaya, sawa eh?
Mm.
Ili uweze kudominate, uanze kujiita mkubwa, maandalizi yanaanzia nyumbani. Yaani ni kama heshima tu, inaanzia nyumbani, then kwa jirani, then inavuka mtaa wengine.
Okay.
Yanga anataka kuwa mkubwa Afrika na anaenda kwenye hiyo leo, si ndio?
Mm.
Kitu cha kwanza alitakiwa kudominate mpira wa ndani, ligi kuu, yani kwamba okay, hata hao wakubwa ambao tunaita Real Madrid, Manchester City, sawa eh?
Wa nyumbani. Mm.
Washatengeneza ufalme kwenye ligi zao, sawa eh?
Mm. Ndio.
Kinachofuata unavuka boda, ukishavuka boda ndo kwenye UEFA Champions League, uende ukabishe huko na miamba kutoka kwenye mataifa mengine.
Mm.
Yanga washatuonyesha, washatuprove yani kwamba kwenye, yani ishakuwa kanuni sasa hivi kufungwa na Yanga sio story kwenye ligi yetu, yani sio story kufungwa na Yanga.
Na punde si punde itakuwa kanuni.
Kwamba
Yaani kufungwa ni kanuni.
sawa, unaweza ukakataa na tunaweza tusikione hiki ambacho tukawachukulia poa Yanga, kwa sababu ukitoka hapo ukipita Jangwani unakutana na Jobu, unakutana na Msheli, umeelewa eh?
Au Avic Town.
Lakini the way ambavyo mataifa mengine ya Afrika wanavyoiangalia Yanga this time ni kama sisi ambao tunakaa tunaiangalia Mamelodi Sundowns kwamba inakuja kuwa tishio, ushanifahamu eh?
Na Yeah.
Lakini Yanga wanapaswa kufanya kwa mwendelezo hichi kitu ili watoke kwenye hatua ya kucheza preliminary stage, yani kwamba okay, Tushajiweza, tushajipata, tuseti standard.
Mm.
Wakiseti standard manake si wanafanya hii mara kwa mara, wanawatoa huko, wanaona sasa hivi washakuwa wakubwa.
Okay.
Then Yanga zamani, kumbuka msimu uliopita target yao baada ya miaka 25 ndo wakaingia kwenye global stage. This time wenyewe wana demand kwenda kucheza finali au nusu finali, sawa, kwa sababu msimu uliopita.
Nusu fainali. Yeah. Nusu fainali ndo kitu cha kwanza.
Kwa hiyo Yanga wakifanya hivi ndani ya misimu mitatu mfululizo, no doubt Yanga kila msimu tutakuwa tunawaza kwamba sasa hivi Yanga hawawazi tena kwenda kucheza makundi au wanaweza kwenda kugombania ubingwa moja kwa moja.
Hatua za awali au nini.
Unajua Shirafu, kuna changamoto moja ambayo naiona kwa sasa kwa sababu
Okay.
Unaiona kwa nani?
Ambayo ni ipi?
kwa wanamichezo,
Au kwangu
Aha, okay.
kuanzia wachambuzi, kwa wanamichezo, kuanzia wachambuzi, waandishi wa habari za michezo, washabiki,
Sio kwa Yanga. Hadi wachambuzi. Du, tunakaangwa huku. Yes.
Bwana we.
tunaamini, of course tunaamini kila project ama kila mradi unahitaji muda mrefu zaidi ili kufanikiwa, kitu ambacho kwangu mimi sio sahihi.
Na watu wanaamini kwamba project inaanziaga chini. Kumbe project nyingine ni mradi ni mradi tu.
Inaweza kaa average. Yeah, unajua project Yanga ime work out kwa style ya tofauti zaidi na project zingine. Project yao ni kwamba hata wakati ule kama tunakumbuka Evans anakuja Nabi msimu wa kwanza walifanya sajili nyingi sana Young Africans. Walishindwa kwenda qualify kwenye hizi hatua za awali kuelekea kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika, lakini kwenye ligi walikuja kufanya wonders licha ya kuwa na wachezaji wengi wageni ambao wamewasajili ndani ya kikosi chao.
Ndio.
Msimu unaofuata Young Africans wameenda kucheza fainali ya Confederation, na nimewahi kusema kupitia peji yangu kwamba yamkini ni hatua ambayo Young Africans walitaka kuiruka, lakini wameipitia na kuna kitu wamekipata. They know ukishafika kwenye mafanikio, walifika fainali, ni hatua kubwa. Kuna demands ambazo zipo ndani ya mioyo yao, kuanzia viongozi, wachezaji mpaka washabiki. Kuna wakati lazima uset legacy kwamba hata mchezaji mpya anapokuja ndani ya club anatakiwa ajue kabisa Young Africans inahitaji kitu gani. Wakati washabiki wa Young Africans wanaiona timu yao ni miongoni mwa timu ambazo zinaweza kwenda kucheza fainali ya klabu bingwa Afrika, kumekuwa kuna mijadala sintofahamu mingi sana, lakini ni malengo ambayo wameweka, na of course ukimsikiza rais wao hata msimu uliopita alisema wanatamani kufika hatua ya makundi. Mwisho wa siku akafika mpaka hatua ya robo finali. Msimu huu anakwambia anahitaji kuiona robo finali. Lakini kwa jinsi ambavyo timu yao inacheza, kwa bahati nzuri nimefanikiwa kuzishuhudia timu tofauti tofauti kubwa, Mamelodi Sundowns, Esperance de Tunis, na mpaka anasema Young Africans miongoni mwa timu ambazo naziona mbali ni kwa sababu ya kile ambacho anakifanya, desire iliyopo ndani kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi mpaka kwenye michuano hizi mechi za kiushindani. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba naiona ni timu ambayo ina kila kitu. Yes, watu wanaongelea swala la budget kwamba kuna vilabu labda wana budget kubwa zaidi kuliko Young Africans,